Kwa mwendelezo wa minada yetu ya ufuta 2026, ni mnada wa nne kwa msimu wa ufuta. Leo nashukuru Mungu tumeingiza ufuta tani 4530 na kilo 184. Lakini pia nashukuru wakulima wamekubali kuuza kwa bei ya juu shilingi 2700 na bei ya chini shilingi 2630. Mimi nawaombeni wananchi, naomba tuwe na kwanza, cha kwanza tudumishe amani, utulivu kwenye nchi yetu, kwa sababu haya mazao tunayoyalima manake ndio maisha yetu. Tunahitaji kusomesha, tunahitaji kubadilisha maisha yetu, tunahitaji maisha yani yawe bora, lakini hata kwa maendeleo yetu. Leo hii tukianza kurudi nyuma kuto kutumia mfumo wa stakabadhi, tulikuwa tunaona takwimu za mazao hamna, mazao sio bora, watu wanaharibu mazao kuchanganya. Kwa mfano tuko kwenye ufuta, wanachanganya michanga. Sasa hatuisemi tu kwamba eti leo mkulima atatoka RUNALI, manake mazao yanaenda hata nje, kwa sababu bado serikali inafanya jitihada na kama hivi vyama vinajenga viwanda kuweka thamani mazao, lakini bado tunauza nje. Sasa soko likienda kuonekana baya kule nje, maana nchi yetu tayari tunaweka pabaya kwamba tunapeleka mazao yasiyo bora. Kwa hiyo hiyo mifumo ambayo wanaitaka hao, mimi nasema wahuni, tusitarajie kurudi, kwa sababu sasa hivi mazao kwanza, mfumo wa stakabadhi mazao yanakuwa bora, mazao yanakuwa mengi, takwimu sahihi, lakini hata tozo zinazotozwa zinakusanywa kwa uhakika. Mimi niwaombeni sana wakulima, tusisikilize miruzi ya wanasiasa kama hawa wapotoshaji, tuendelee kufanya kazi. Sisi tupo kwa niaba ya wakulima.
Kwa majina anaitwa Shams Musa Abdallah, ni mkazi wa kijiji cha Nambalapala. Nilikuwepo hapa leo ambapo umefanyika mnada wa RUNALI. Kiukweli bei zimeturidhisha, lakini pia tunaomba wakulima hizi bei zisiweze kushuka zaidi, ziendelee kupanda hapo hapo zilipo, ziendelee kupanda zaidi, kwa sababu pia tunafanya kazi ngumu, tunajituma. Kwa hiyo tunashukuru sana RUNALI pamoja na chama cha Nambalapala AMCOS.
Kwa jina naitwa Bakari Musa Mpuganya, mkazi wa Nambalapala. Natoa shukrani kwa chama cha msingi cha AMCOS Nambalapala, imelizia kwa bei ya shilingi 2700 na bei ya shilingi 2600. Kwa hiyo natoa shukrani, nashukuru sana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.